Mkoa wa Lindi ni moja ya mikoa inayounda mikoa ya kanda ya kusini, ukiwa umepakana na majirani zao wa asili mkoa wa Mtwara. Lindi ni minazi na minazi ni Lindi. Katika nyanja za michezo, hususan mchezo wa soka unaoelezwa unapendwa zaidi pengine kuliko michezo mingine duniani, mkoa huu unachechemea kama sio kupepesuka, kwa vile hauna timu ya ligi kuu wala ile ya daraja la kwanza. Timu za Kariakoo FC iliyotingisha miaka dahari iliyopita na Namungo FC zinashiriki ligi daraja la pili ngazi ya taifa, ambazo kama zitafanya uzuri itachukua miaka zaidi ya miwili kupanda ligi kuu. Tegemeo na matumaini ya soka mkoani Lindi siku za usoni ni Lindi Sports Academy yenye maskani yake mjini Lindi.
Kwa hiyo kila kundi, kila mpira lazima uwe na wachezaji watatu ili tuweze kucheza hapa kwa haraka zaidi. Sawa? Lakini pia tuangaliane na umri. Wadogo watakuwa upande huu huku, hawa kidogo ambao tayari nyinyi mmeinuka, tukae upande ule kule. Kwa hiyo tuanze kujipanga haraka, watatu watatu.
Amini usiamini, hapa ndipo wanapoishi wachezaji wa Lindi Sports Academy na mkurugenzi wa kituo hiki Hafidhi Ismaili Kalongo. Vifaa duni vya mazoezi, chakula na makazi bora ni aina nyingine ya changamoto inayokikabili kituo hiki kisifikie malengo yaliyokusudiwa.
Hao vijana wanakaa pamoja na mtu anayewatunza yule bwana Hafiz Kalongo anakutana na changamoto nyingi sana, na the way anavyoendesha mpira katika kituo hiki cha Lindi Soccer Academy ni yeye mwenyewe anajitoa kwa kushirikiana na wadau wengine, kwa maana wazazi pamoja na wadau wengine mbalimbali wanaopenda mpira. Lakini bado pia support ambayo anaipata sio kubwa sana. Nadhani hilo ni kwa sababu kuna support katika mpira, tunategemea viongozi wa serikali, viongozi wa kisiasa na wadau wengine. Tukiunganisha nguvu zetu pamoja na tukawa na nia na lengo moja la kwamba timu yetu iweze, mkoa wetu uweze kuinuka kimichezo, lakini sio tu mkoa na taifa kwa ujumla, ni lazima tuanze kuwekeza katika soka la vijana kama hivi anavyofanya bwana Kalongo. Kwa anachokifanya ni kitu kizuri, lakini sasa watu namna ya kusapoti, kusaidia ili waweze kusonga mbele ndo kunakuwa na changamoto. Unaweza kuona hapa kwa mfano kuna mipira mingine wanayoweza kuitumia watoto sio mizuri sana, lakini sio kwamba Lindi hakuna wadau wa michezo. Wapo, isipokuwa ule moyo wa kujitoa. Inawezekana labda taarifa ziwafikii.
Lengo la kuanzishwa kwa kituo hiki kilichoanzishwa mwaka 2011 na kupata usajili wake Januari mwaka 2015 kikiwa na vijana 63 ni kuibua na kuendeleza vipaji vya wachezaji yoso kwa kutoa mafunzo sahihi yanayokubalika kitaifa na kimataifa. Licha ya kuwa na wachezaji wenye vipaji visivyomithilika kutoka katika wilaya sita zinazounda mkoa wa Lindi na kunyakua vikombe lukuki katika maeneo mbalimbali nchini, bado makazi kwao ni kitendawili kinachohitaji utatuzi. Mkurugenzi wa Lindi Sports Academy Hafidhi Ismaili Kalongo anasema hakuna njia ya mkato katika kuinua soka la vijana katika nchi yoyote bila kuanzia chini.
Kupitia soka la vijana na programu yetu hii kwanza kutakuwa na manufaa makubwa zaidi. Unajua watu wengi wanafikiri mpira ni kukurupuka tu kuanza leo na kesho kupata mafanikio. Mpira ni kama unavyoandaa shamba la minazi. Shamba la minazi huwezi ukapanda leo mnazi ukavuna leo. Ni kunahitajika maandalizi, kunahitajika uwekezaji wa nguvu. Na nina imani baadaye tutakuwa na manufaa makubwa ndani ya soka la mkoa wa Lindi, soka la vijana. Ukizingatia wapo baadhi ya vijana ambao tayari wameshaanza kuonekana wametoka na wanacheza baadhi ya timu mbalimbali. Lakini pia yupo Mwarami Isa Maundu ambaye ametokea kwenye kituo hiki, yupo pale Jang'ombe Boys Zanzibar, lakini yupo kijana Karim Bakili ambaye tokea Vito akaja hapa na programu zile zilivyoonekana timu ya kwenda Mwanza kwenye mashindano yale ya vijana ya chini ya miaka 13 naye alikwenda na ametokea hapa. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea zaidi sana mkoa wa Lindi utakuwa na wachezaji wazuri zaidi kwa kipindi cha baadaye, na tutakuwa na timu bora zaidi.
Wazazi na walimu mashuleni ni nyenzo nyingine ya kujimudu kukihudumia kituo hiki. Kwa Lindi Sports Academy hili likoje? Maana mafanikio hayashuki kama mvua na hata Roma haikujengwa siku moja.
Ukisikia timu ya Lindi Soka imesafiri, imeenda Zanzibar, imeenda Arusha, imeenda Dar es Salaam, imeenda sijui Masasi, imeenda Mtwara, 90% wanaosupport ni wazazi. Wazazi wanatoa michango yao kuhakikisha vijana wao waweze kusafiri.
5% inakuwa ni mimi mwenyewe, basi 5% nyingine inakuwa ni kwa wadau wa michezo ambao wanatambua na kuweza kusupport, lakini wazazi wanatoa support kubwa. Lakini support nyingine ni ya walimu. Walimu kuanzia afisa elimu mkoa, afisa elimu pamoja na afisa elimu wilaya. Mimi nawashukuru sana kwa sababu ni watu ambao wananipa sana support kubwa. Baadhi ya hawa vijana wengine walikuwa na huko ndiko wachukua vijijini, walikuwa wameacha shule hawasomi. Mimi kushirikiana na maafisa elimu na walimu, basi wananiruhusu watoto wa kurudi shule, mimi natafuta vifaa na warudisha shule. Kwa hiyo walimu wananipa support kubwa sana kuhakikisha wanasoma lakini pia wanacheza, kwa sababu ukizingatia elimu ndio dira, elimu ndio funguo. Mchezaji usipokuwa na elimu, basi nafikiri maisha yako pia yatakuwa ni magumu zaidi yani, kwa sababu tumeshuhudia baadhi ya wachezaji wengi ambao wamecheza kipindi hiki kwa kuwa na elimu, wamepata pesa lakini wameshindwa ku survive na maisha, na sasa hivi wamekuwa wachezaji omba omba. Sasa tunataka tuna wachezaji wasomi, wachezaji wenye uweledi mkubwa, ili tuwe na Lindi yenye wasomi na Lindi yenye wachezaji wasomi.
Changamoto zipi kituo inakabiliana nazo hususan kwa vijana wanaokaa hapa kambini?
Kwanza, changamoto tunayokutana nayo kubwa zaidi ya kwanza ni swala la chakula. Tuna ukosefu mkubwa sana wa chakula, na hii inapelekea mara nyingi zaidi yani, umeona, kujikuta tunapata at least milo miwili, kwa sababu tunaweza tukawa tunakosa asubuhi, basi mlo wa mchana na usiku utakuwa unapatikana. Kwa hiyo ni support ndogo ya wadau kuweza kusupport, kwa sababu wao wanajua wanachotaka kuona tu timu inacheza, wafike uwanjani wawafurahie, lakini wawashangilie, lakini wakitoka kwenye mashindano mbalimbali wakichukua ubingwa watu kuwafurahia, kutaka kuwapongeza, lakini hawajui hawa watoto wanaishi katika mazingira gani, hawa watoto wanaishi vipi. Watu wanashindwa kuja kusaidia, kuja kuangalia pale kambini watoto wanaishi vipi, wanakula vipi, wanalala vipi, tusapoti nini. Lakini najua wengine wanategemea tukiharibiki basi waseme ah, tulijua halitaendelea. Lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mimi na imani hii itaendelea na itafikia pazuri. Kwa hiyo wito wangu kwa wadau ni kutoa support zaidi kuhakikisha watoto wanatuwezesha kwenye masuala mengine ya chakula. Lakini lingine ni ukosefu wa vifaa. Ukosefu wa vifaa kama unavyoona, tuna ukosefu wa vifaa koni, tuna ukosefu wa mipira, na upungufu pia wa bibs, hatuna bibs kama unavyoona vijana wanacheza, lakini pia jezi tunakosa jezi kiasi kwamba tunaenda kwenye mashindano tunajikuta tuna jezi seti moja. Kwa hiyo tunakuwa ni watu wa kuombaomba. Ukiona tunaenda na jezi seti nyingi, basi tupite tuwaombe baadhi ya timu Kusini Soka, sijui Kariakoo na baadhi ya timu zingine, bwana tuazimini jezi zenu, tunaondoka nazo. Kwa hiyo tuna changamoto kubwa sana ya ukosefu wa vifaa, ukosefu wa pia madawa, nayo imekuwa ni tatizo.
Mkoa wa Lindi una utajiri wa korosho kama ulivyo mkoa wa Mtwara. Je, wakati umefika sehemu ya fedha za korosho zielekezwe kwa maendeleo ya soka la vijana?
Huo ni wito wangu tu kwa mkuu wa mkoa, wakuu wa wilaya na wakurugenzi wote, kwa kwanza kukiangalia kitu hiki kwa mapana zaidi. Kwa mapana zaidi, kwa sababu ni kitu ambacho tayari kwa namna moja ama nyingine imekuwa inaitangaza Lindi. Sisi tunatumia Lindi Soka, Lindi Soka Academy. Kwa hiyo tunachukua jina la mkoa, kwa hiyo tunaenda kutangaza mkoa. Kwa hiyo haijalishi wawili wale wa wapi, tunajulikana ni Lindi. Kwa hiyo tumefanya mara mbili kuitangaza, lakini pia hawa wanakuwa ni support kubwa kwenye michezo yao UMISETA, UMITASHUMTA, hali kadhalika kwenye baadhi ya mashindano mengine kama ya Coca-Cola. Kwa hiyo niombe mkuu wa mkoa, umeona Mheshimiwa Zambi, umeona ni mwana michezo mkubwa sana na anafahamu sana masuala ya michezo, na wakuu wa wilaya na wakurugenzi basi wahakikishe wanaangalia kwenye mauzo ya korosho, mauzo ya ufuta, hali kadhalika kwenye zile 5% 5% za kwenye kata, umeona kwenye zile 5% basi wahakikishe wanatenga kiasi kadhaa cha kuwezesha hawa vijana kuweza kupata chakula, kuweza kupata madawa, hali kadhalika kuweza kupata na masuala ya vifaa ili vijana waweze kufanya vitu vyao kwa umakini zaidi.
Shirikisho la soka nchini TFF lina nafasi gani katika kuipiga jeki Lindi Sports Academy kwa kutumia sehemu ndogo ya fedha wanazopata kutoka FIFA kwa ajili ya maendeleo ya soka la vijana?
Niombe sana TFF na nishukuru kwa sababu walishawahi kututembelea. Alikuja mkurugenzi wa ufundi Bwana Salum Madadi mwishoni mwa mwaka tarehe 28 29 nafikiri aliingia Lindi, alikuja kutembelea na ameona changamoto tunazokutana nazo na ameahidi kutusapoti na ameahidi kupeleka ripoti TFF Taifa. Kwa hiyo ni waombe waangalie sasa, waanze kutuangalia kwa sababu kuna programu zinafika, lakini kuna misaada inafika inaishia sehemu zingine. Sasa waanze kutuangalia kwa sababu Lindi Soka na train pia waamuzi. Tunao waamuzi, tuna jumla ya waamuzi 17 tuna train, lakini pia tuna fundisha soka kama hivyo, ni vijana ambao wanacheza katika mazingira magumu. Kwa hiyo waanze sasa kutuangalia, lakini pia wanapokuja watu Ambao wanakuja kuendesha trial basi waangalie, wawalete kusini. Utasikia wanaenda Tanga, wanaenda Morogoro, wanaenda Mwanza, wanaenda Arusha, wanaishia Dar es Salaam. Basi waanze kutuangalia na sisi. Kuna vijana wenye vipaji, lakini kutokana na ukosefu wa fedha tunashindwa kuwapeleka vijana wa Dar es Salaam kwenda kujaribu bahati zao. Lakini sasa waanze kutuangalia kwa sababu hizo programu zinakuja ghafla. Wiki moja unaambiwa bwana kuna programu inakuja, kwa hiyo tunashindwa kuwafuata wazazi, kuwapa taarifa ya kutoa pesa kwa ghafla namna hiyo. Kwa hiyo tuwaombe sasa TFF ifikie hatua sasa, kama kuna programu zitatokea mwaka huu aidha mwakani, basi waanze kuwaleta watu ndani ya mkoa wa Lindi na Mtwara, basi watapata vijana wazuri sana ambao wana vipaji vikubwa zaidi.
Utakachopanda ndicho utakachovuna, kuvuna usichopanda ni kitu cha kufikirika.
Mpira ni furaha, mpira ni afya, mpira ni ajira. Kwa hiyo kama wanawazuia basi hawajafanya kitendo kizuri. Mpira natoa nasaha kwa wazazi wenzangu wote kwamba ni mpira wawalete vijana wao katika akademi hii ya Lindi ili waweze kucheza mpira. Mpira ni kama nilivyozungumza, ni ajira, mpira ni furaha, ni afya.
Kitu cha kufanya sasa hivi ni kuunganisha nguvu. Tuunganishe nguvu zetu. Lakini lipo tatizo lingine la kuhusisha masuala ya michezo na mambo ya kisiasa, na hicho ndio kipingamizi kikubwa ambacho kipo sasa hivi kwa mkoa wetu wa Lindi, kwamba leo timu ukichukua timu basi wataangaliwa na akina nani wanaiongoza timu, akina nani wanaiongoza timu kwa maana ya milengo ya kisiasa, huyu yuko wapi, huyu yuko wapi anaongoza timu. Sasa kama kundi fulani kuna kiongozi yupo kwa upande fulani, basi wao upande mwingine hawataki kuunga mkono. Sasa nilikuwa tu nataka niwaombe wananchi kwamba kwanza tukiweza kutofautisha kati ya siasa na michezo, tunaweza tukafikia malengo yetu ambayo tunaweza kuyakusudia. Kwa maana tutakuwa tunaongeza nguvu zetu zote sehemu moja ili tuweze kufikia malengo yetu.
Sasa tutengeneze timu mbili. Kwa nyinyi wakubwa mtengeneze timu yenu. Sawa? Nafikiri makapteni wapo huko, mtajigawa. Tuangalie tunacheza hapa, kutengeneza kiwanja kidogo kutumia koni, then mtacheza open space zile. Nafikiri na wadogo na wao pia tutaongoza namna ya kucheza. Kwa wakubwa na hakika kwamba kwa sababu mnaweza kujiongoza, ngoja mimi nifanye na hawa watoto, nyinyi mtengeneze kwa Shafii na kapteni mwingine, tutengeneze timu mbili. Sawa?
Kufundisha vijana ni lazima uwe na utashi, vinginevyo kijana anaweza kukimbia na kujihusisha na makundi hatarishi licha ya kuwa soka linaonekana lipo mguuni.
Mimi nafikiri kuwafundisha zoezi moja la aina moja mara kwa mara, lakini pia zoezi hilo likiwa gumu, hilo pia inawafanya watoto wachukie mpira. Lakini pia lugha ambayo unaitumia katika kuwafundisha watoto, kwa sababu unawajenga, maanake inatakiwa wafanye waupende ule mpira, maanake pia inatakiwa anapokosea usimgomee, maanake inatakiwa umuelekeze kimsingi.
Kocha Jamal Ali Lisuma ambaye kitaaluma ni mwalimu anasema kufundisha vijana kunapaswa kufuata kanuni. Anafikiri ni kanuni ipi inatakiwa kuzingatiwa na kuufanya ufundishaji usiwe tofauti na nchi moja na nyingine.
Mimi nafikiri kubwa zaidi ni kuzingatia tu umri, yani kubwa zaidi ni umri. Umri wao ndo ambao unatutaka sisi tuwafundishe watoto mazoezi ambayo yanaweza akawajenga na akawafanya waupende mpira. Hilo nafikiri ndo kubwa zaidi.
Kipi kingine kizingatiwe katika ufundishaji wa soka la vijana?
Kubwa zaidi tu ni nidhamu ya mazoezi ambayo watoto wanatakiwa wapewe, kwa sababu kulingana na uwezo wao na umri wao, cha msingi zaidi kwamba inatakiwa uzoee mpira kuliko ile fitness sana ya mwili. Kwa maana watoto muda wote, dakika nyingi sana ambazo katika mafunzo yao inatakiwa wachezee mpira, maana yake mpira inatakiwa wasiuogope. Hiyo ndo nafikiri ndo kanuni kubwa sana ya kuizingatia.
Kasi ya kuibua na uendelezaji wa vipaji kwa mkoa wa Lindi anaionaje?
Kimsingi uko chini sana, na uko chini kwa sababu nafikiri morali imeshuka sana kwenye swala zima la michezo. Nisielewe kwa sababu zipi, lakini kimsingi morali imeshuka sana kwa watu wa Lindi.
Baadhi ya walimu wa michezo wanasema kufutwa kwa michezo mashuleni kulichangia kwa kiasi kikubwa kudidimiza michezo nchini. Lisuma kwake ana mtazamo upi?
Hili lina mchango wake, lakini kwa mtu ambaye anapenda michezo, unajua michezo, kama unapenda mchezo wa aina fulani, manake unaupenda kutoka moyoni.
Kwa kiasi fulani imeshusha morali hasa kwa wale walimu ambao pia walikuwa wanategemea watapata kitu fulani kutokana na ile michezo, kwa sababu kama michezo mitashunta tunafahamu kwamba kuna maslahi ambayo yanapatikana, ili ndio wengi sana wanakuwa wanaliangalia. Lakini kwa wale ambao wanapenda michezo hasa mpira wa miguu kutoka moyoni, bado wamekuwa wakiendelea na hili, na kama unavyoona sisi program zinaendelea hapa, hatujaangalia kwamba michezo imefutwa mashuleni na watoto wanaendelea kucheza. Na nafikiri kwa faida tu, mwaka juzi kulikuwa na mashindano hapa ya vijana ambayo yalikuwa yanaendeshwa, ambayo pia niliyasimamia mimi kwa shule za msingi kama nafasi yangu ya mwalimu wa michezo kwenye manispaa. Tulifanya hiyo ligi kwa kushirikiana na Lindi Soccer Academy, tukafanya hayo mashindano na washindi wakapatikana, na miongoni mwa watoto wapo hapa katika hii akademi yetu wanaendelea.
Baadhi ya walimu wa michezo waliopata mafunzo ndani na nje ya nchi hawayafikishi mafunzo hayo kwa walengwa, hali inayofanya makabati yao kujaa vyeti ambayo havina msaada kwa taifa. Kwa nini hali hii inalikumba taifa hili?
Kwanza kabisa nikijizungumzia mimi kwa upande wangu, nimepata hiyo fursa ya kupata hayo mafunzo kwenye shirika moja ambalo si la kiserikali, SDA. Wamenisaidia sana, na mwaka 2013 nilipata bahati ya kwenda Finland. Lakini sasa tukizungumzia kwa walimu ambao wanapata mafunzo na vyeti vyao wanaviweka kabatini, wengi wao kama nilivyosema awali kwamba wao wanataka vile vyeti kwa sababu sifa ya mwalimu ambaye anaipeleka timu taifani lazima awe na vyeti. Kwa hiyo wao wanakuwa na vyeti tu kwa lengo la kujitengenezea mazingira ya kupata ile nafasi ya kwenda kuipeleka timu. Na hili pia limekuwa likitugharimu sana, yaani wale ambao wana vyeti lakini hawafanyii mafunzo, kwa sababu kama hujafanyia mafunzo vile vyeti ambavyo unapewa, maana hakuna kitu chochote ambacho wewe uta-apply kwa watoto. Ujuzi wako utakuwa umekaa kabatini.
Finland na Tanzania nini tofauti yake linapokuja swala la mafunzo kwa vijana? Kipi kinakosekana kwa nchi yetu?
Kimsingi tunakosa tu kwanza kuwapa support watoto. Wale wenzetu kule, wazazi wa watoto ambao wanapenda mchezo fulani, kama mfano wa mpira wa miguu, manake ulitegemea leo hapo ungeona mzazi amemleta mwanawe kwa ajili ya kuja kufanya mazoezi. Kiko ndo kitu ambacho sisi nafikiri wanatushinda. Wazazi wanasupport watoto wao kile kitu ambacho mtoto wake anakipenda. Anajitahidi kwa namna yoyote, kama ni viatu atamnunulia, kama ni mipira atamnunulia, na ikiwezekana atajitahidi ampeleke kila siku kwenye mazoezi mtoto wake. Hilo nafikiri wametushindwa. Lakini kuwa na program mbalimbali, kwa maana kuwa na mashindano ya mara kwa mara kwa watoto, kwa sababu mtoto kimfundisha anategemea siku moja ashindane. Sasa sisi kwetu tumeshindwa kwa sababu hakuna mashindano ya ngazi mbalimbali za watoto, mfano umri chini ya miaka 18, labda chini ya umri wa miaka 7 kuwa na mashindano yao, ama umri wa miaka 13 kuwa na mashindano yao tena ya mara kwa mara. Kwa mfano mwaka juzi nilibahatika kwenda Mwanza kwenye mashindano ya watoto chini ya miaka 13. Sasa yale ingekuwa yanaendelea mara kwa mara, nafikiri ingekuwa na tija sana katika soka letu la Tanzania.
Tunataka tucheze mipira ya kichwa. Sasa tunachotakiwa hapa, kuna aina mbili za kupiga mipira ya kichwa. Sawa? Kuna defensing na attacking. Sasa ninayotaka kuiona hapa ni attacking header. Sawa? Lakini pia kuna namna ya kuruka, namna ya kupiga kichwa. Unapopiga kichwa lazima hakikisha shingo yako umeikaza, kwa sababu ukipiga kilele mama unaweza ukaja ukaumia. Lakini pia huwezi ukawa umepiga kichwa umesimama tu hivi. Kuna style, unaweza ukawa umesimama hivi mguu mmoja mbele, aidha umetanua. Sasa na unaangalia mpira jinsi gani unavyokuja. Unaweza lazima mwingine unatakiwa uruke, sawa? Na unavyoruka angalia ni namna gani ya kuweza kufikia miguu yako. Sawa? Twende tuanze kazi.
TFF ifanye nini ili mwisho wa siku Tanzania iwe na msingi madhubuti katika soka la vijana?
Labda mimi kwa upande wangu nikimuelezea ndugu Jamal Malinzi, nahisi kama namuelewa, ingawa Watanzania tumekuwa tukitaka vitu vya haraka haraka sana. Yeye amekuwa akijaribu kuimarisha soka la vijana, mfano kama watoto ambao walipatikana katika hayo mashindano ambayo nasema ya Mwanza ambayo yalifanyika pale Alliance. Wapo watoto ambao wapo kwenye shule mbalimbali, mfano sisi tuna kijana wetu hapa anaitwa Abdul Karim, anaitwa Karimu Mfaume, ametokea katika hii academy ya Lindi Soccer Academy hapa. Yuko Mwanza, amechukuliwa kwa yale mashindano. Sasa mimi nafikiri tu ni kuandaa utaratibu maalum, na TFF wana kitengo maalum kabisa kinachohusiana na soka la vijana. Basi wangeimarisha pale, watoto wahitaji zawadi kubwa sana, wanachohitaji wao ni kucheza tu. Kwa hiyo mimi nafikiri hamasa na kupanga mipango mizuri madhubuti katika kila mkoa, na viongozi wa vyama vya michezo katika mikoa wakawa na program mbalimbali za kuanzisha mashindano ya vijana na kuwasupport wale watu ambao wanakuwa na academy kama hizi. Mimi nafikiri hilo jambo litatusaidia sana.
Lindi Sports Academy wameanza kuonyesha njia Ya misingi ya soka inayopaswa kufuatwa. Uongozi wa chama cha soka manispaa ya Lindi wanatoa msaada gani kuunganisha nguvu ili soka katika manispaa hiyo liweze kupanda hatua moja baada ya nyingine?
Msaada wetu mkubwa ni ushauri. Kwanza, jambo la kwanza ni ushauri. Tunatoa ushauri kwa maendeleo ya vijana na namna ya kuishi na vijana. Tunamshauri mwalimu namna ya kuendelea kukaa na vijana vizuri. Lakini pia michango ya pesa kidogo kinachokuwepo nao vile vile tunawasaidia pale kinapokuwepo na kinapohitajika sana. Lakini pia tunakuwa washiriki wadau wa kuwasiliana mara kwa mara kujua maendeleo ya academy hii inavyoenda.
Mpira ni gharama. Kwa wadau wa michezo manispaa ya Lindi anawaambiaje?
Mpira ni gharama kwa sasa hivi na mpira ni biashara. Kwa hiyo niwaombe wadau wanaotusikiliza na wanaotazama Star TV, niwaambie tu au niwaalike tu, niwatafadhalishe watuunge mkono chama cha mpira na waiunge mkono academy kwa kuichangia ili tushikilie hiki tulichokuwa nacho hiki angalau kiweze kukitangaza vizuri manispaa.
Nitumie fursa hii kuwaomba wadau na Watanzania kwa ujumla wenye mapenzi ya kuendeleza mpira, wenye mapenzi ya kuendeleza elimu, kwa sababu tunataka tudili na elimu, tunataka tudili na michezo, watusaidie, waje watuanzie, wakituanzia kutujengea madarasa na vitu vingine, hivyo vingine tunaweza tukajisogeza taratibu. Tunachotaka ni ule mtaji wa kuanzia. Kwa hiyo niombe sasa yeyote yule atakayevutiwa na hii plani, hii project, basi asogee kuja kutusupport kuhakikisha tunajenga shule, tunajenga kituo cha michezo na kuweza kujitangaza zaidi. Kwa hiyo nitumie fursa hii, atakayeguswa basi asogee.
Vijana ndio walengwa wa akademi hii. Wanasema zipo shehena za changamoto zinazohitaji utatuzi kutoka kwa wadau, japokuwa vipaji wanavyo.
Ukiangalia hata kambi yetu bado haijaboreshwa, ipo katika standard. Na changamoto nyingine nikizungumzia changamoto ya uwanjani, kama unavyoona baadhi ya vifaa bado havijakamilika. Kwa hiyo mwalimu sometimes anashindwa kuongoza programu zake kutokana na vifaa vichache.
Changamoto ambazo tunazipata tukiwa kambini, cha kwanza swala zima la chakula. Ningependa sana tupate support kwenye swala hilo, maana inakuwa tabu sana, watu nakuwa wengi, chakula lakini hafifu. Alafu swala la pili ni vifaa kwa wachezaji, ikiwemo viatu, soksi, bipsi, mipira, nao ni tatizo katika timu yetu.
Kwa hiyo nilikuwa napenda kama wadau waliokuwa na uwezo watusaidie vijana waliokuwa na uwezo na kipaji cha mpira. Sio mimi tu, wako wengi vijana wenzangu wanaojua kucheza mpira, tatizo kuonekana ndo hatuonekani kwa sababu wadau wa michezo ndo vile hakuna. Ukiangalia wadau wa michezo upande wa kusini wapo wachache sana. Hata vile vile uongozi wetu ukiangalia kama Lindi kuna tumepata bahati, tumempata waziri mkuu wa michezo Nape Nnauye, lakini bado msaada wake hatubahatiki kuona. Tunaona tu wenzetu wakija wageni wanaoangalia vipaji vya mpira inaishia tu Arusha, Mwanza, sijui Kigoma huko Dodoma. Kwetu Lindi, Mtwara na Lindi inaonekana ndo tuko mwisho sana kivyovyote, sasa kimichezo tuko mwisho sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba viongozi au wadau wa mipira tuangalie na upande wa kusini, kwa sababu kusini vile vile vipaji tunavyo. Sio tunaangalia tu upande wa kaskazini, kusini vile vile vipaji tunavyo. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba, kwa sababu hata mimi ukiniangalia na ndoto yangu nicheze klabu ya Azam, na ndoto ya kucheza timu ya taifa Tanzania, na ndoto ya kucheza timu ya klabu ya Chelsea, lakini baadaye naweza kuhisi ndoto yangu nakata tamaa kwa sababu viongozi au wadau wa mipira kusini wametutupa. Ninasema wametutupa kwa sababu hawaangalii upande wa kusini.
Sisi tulikuwa tunamuomba Waziri Mkuu atuongezee vifaa katika mkoa wetu wa Lindi na jezi, kuna stokeni, viatu. Kimaendeleo mkoa wa Lindi katika mambo ya michezo tuko nyuma. Kwa hiyo yeye waziri alipokuwepo katika hiyo ngazi, kwa hiyo tunamuomba atuongezee Vitu hivyo kama vifaa vya michezo kama mipira, stokeni, jezi. Na kuhusiana na kambi letu pale, tunamuomba kama waziri atuboreshee kambi letu kwa mazingira kama kambi lilivyo pale, atudumishie na chakula.
Soka letu bado liko nyuma, tunahitaji sapoti kubwa sana kwa mwalimu wetu, ila bado wadau hawajapatikana. Kwa hiyo tunaomba wapatikane. Changamoto tunazo nyingi sana, kuanzia kambini mpaka mazoezini, vifaa hamna.
Hamisi Maulidi ni mchezaji pekee anayotoka wilaya ya Ruangwa anakotoka Waziri Mkuu wa Tanzania Majaliwa Kassim Majaliwa. Hili ni ombi maalum kwake.
Waziri tunachomuomba angalie kwanza nyumbani na kwenye soka azidi kutusapoti.
Kulipigania soka la vijana ndiyo njia pekee ya kuifanya Tanzania kutakata siku za usoni. Nchi zinazotamba sasa tambo zao zimetokana na kuwekeza katika soka la vijana. Lindi Sports Academy ni mfano hai kwa vituo vingi vyenye dhamira ya kweli ya kuifanya Tanzania itembee kifua mbele katika medani ya soka miaka ijayo. Hadi wakati mwingine, ninakuaga huku nikisisitiza kuwa Star TV ndio kisima cha makala za michezo Tanzania.
Safi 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 safi. Safi. Sogea, sogea, sogea kwenye kona. Hapo dogo, speed hapo, nataka speed hapo, nataka speed hapo, nataka speed hapo.